Fulani akaenda kumuuza Yesu ili anunue shamba. Slow down, tumalizie vizuri, twende pamoja. Akaenda kumuuza Yesu ili alipie shamba, akapewa vile vipande. Wakati anajiandaa kwenda kulipia lile shamba, anavyo mikononi na Yesu ameshamuuza. Kabla hajalilipia lile shamba, akajinyonga. Mwanaume, sikiliza nikwambie, Wakristo wale tunaokuja kwenye meza ya Bwana, tunakula meza ya Bwana, lakini kuna nyakati tunamuuza Yesu kwa ajili ya kununua shamba. Hawa wote mnaowaona wanao diverge mazoezi ya kwaya, wanao diverge vipindi vya Jumatano, wanao diverge vipindi vya Ijumaa, ni kwa sababu tu ya kutafuta shekeli ya kununua shamba kwa ajili ya maisha ambayo kesho yake yeye atakuwa amelala mavumbini na hatajua kinachoendelea. Hiki kisa huwa nakipenda sana ukisema, maana kiliniuma sana. Yule kijana ambaye alipatana na mke wake, walikuwa ni wasabato kabisa, waaminifu, na ni miongoni mwa watu ambao niliwahi kuwatembelea hao vijana. Kijana mwenye umri wa miaka 26, nikamtembelea nikamwambia rudi kanisani. Akasema tumekubaliana na mke wangu, maisha yatakapokuwa yamenyoka tutakuja kanisani. Wako duniani wanakula maisha. Mungu akawafungulia milango, milango ikafunguka, wakapata fedha, wakajenga nyumba kubwa sana. Ninaposema nyumba namaanisha nyumba. Ile nyumba siku inawekwa wakfu, siku ambayo wanahamia kwenye ile nyumba, ndio siku kijana alifariki. Sasa binti amebaki pale anakula maisha na jamaa jingine ndani ya hiyo nyumba. Yuda anamuuza Yesu ili akanunue shamba, kipande cha ardhi kidogo sana, ili akanunue shamba. Mara ngapi umemuuza Yesu ili ukapate vitu vya manufaa yako? Kisa kinasema Yuda alipomuuza Yesu, Yesu alimwangalia Yuda kwa jicho la huruma. Anamuona anaondoka kuleta vipande 30 vya fedha, lakini havitamsaidia kwa chochote. Ndiyo, ni mali ya hapa duniani, lakini Biblia inaniambia hata Yesu atakaporudi, Yuda hatakuwa na nafasi miongoni mwa wale watu watakaokuwepo hata makao ya mbinguni. Mara ngapi umekula meza ya Bwana halafu unatoroka mambo ya Bwana? Mara ngapi umekula meza ya Bwana halafu unatoroka mambo ya Mungu? Niwatie moyo washiriki mlioko mahali hapa asubuhi ya leo. Dawa ya meza ya Bwana sio kuikimbia, ni kuila. Lakini unapokula na haujaungama, umejitengenezea dhambi kubwa sana. Tumaini la Vizazi Vyote, wale mlio na hicho kitabu kakisome vizuri, kinasema ambaye alipaswa kupotea kati ya wanafunzi ni Petro. Kihelehele, hata Yesu alipokufa Petro alishawishi wanafunzi wote wakarudi kwenda kuvua samaki. Yuda alikuwa very polite, mnyenyekevu, mwenye karama, mtoa mapepo. Tena Tumaini la Vizazi Vyote nasema wakienda kuombea watu wenye mapepo, asipokuwemo Yuda hawaendi. Hawaendi huko. Lakini Yuda pamoja na hizo karama anamsaliti Yesu ili apate kipande cha ardhi. Hebu angalia chini hapo kwenye ardhi ulipokaa. Angalia tu chini nikwambie kitu. Wewe sio wa kwanza kwenye hiyo ardhi. Kuna watu walishazikwa hapo. Kuna watu walishakufa wako hapo kwenye hiyo ardhi. Hata hapa tulipokaa kuna makaburi ya watu. Tangu kipindi cha Nuhu watu wako mahali hapo wamekufa. Watu tunapoteza muda wa ibada ili kupambania mambo ya duniani ambayo ndani yake tutazikwa humo ndani yake. Yesu anakuuliza asubuhi ya leo, nilikupa wewe damu ya rohoni, wewe umenipa nini? Ni kama nauliza, nilikupa nini? Wewe umeninyima. Kwa nini unaninyima vitu ninavyokuomba? Nimekuomba ibada unaninyima. Nimekuomba matoleo unaninyima. Nimekuomba muda wako unaninyima. Mimi nimekupa vyote. Kama unakiri pamoja nami kwamba kwa kweli kuna tonge la Yesu nilishawahi kulila na sasa ninadaiwa kulirudisha, hebu simama pamoja nami nikwambie jambo. Tunaenda kwenye meza ya Bwana. Yuda alipotea. Kama muda ungeruhusu ningekueleza kisa cha mke wake Yuda aliishia wapi, wanatheolojia wanavyoelezea maisha aliyoishi mke wa Yuda. Vipande 30 hakuvifaidi na hata mume wake akampoteza. Mpaka leo ukipita pale alipojinyongea Yuda, mpaka leo Waibrania wakipita pale huwa wanafunga pua. Imeshakuwa tamaduni, ni miaka maelfu imepita, ila wakifika pale wanaziba pua, maana yale mautumbo yalinuka, yalipovimba yakaoza, yalinuka. Alipoenda kujinyonga kamba ikakataa, akaanguka chini akapasuka, harufu mbaya ikaenea katika mji wote, na mpaka leo wakipita pale Wayahudi wanashika pua, ishara ya kwamba kuna mwenye dhambi aliyepotelea hapa, ambaye mbinguni hatutaonana na duniani hatuko naye. Nataka niombe pamoja nawe tunapoenda kwenye meza ya Bwana. Mara ngapi Umekula kona kumsaliti Yesu.